Januari, tafakari Februari, tafakari March, tafakari April, tafakari Mei na Juni inapoisha, tafakari unapenda kiroho na imani ndani ya mwaka huu. Tafakari ya maisha yako na malengo yako, tafakari ya familia yako, tafakari maisha yako. Hebu msihi Bwana, mwambie Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya masomo yangu. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ukuaji wangu wa kiroho. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maono yangu, kwa ajili ya miezi 6 ya mwaka huu. Lakini Yesu, nahitaji neema nyingine, maana sitaweza bila wewe nusu ya pili ya mwaka. Na yuko wapi aliyenielewa? Apaze sauti yake kwa Bwana, amwambie Yesu, mbele zako Mfalme, umeutia nguvu juu ya maisha. Yesu uko hapa Bwana, uko hapa uzima, ninasema asante. Yuko wapi yule kijana mmoja anasema Yesu, nimekuja mbele zako, ninasema asante kwa baba yako, nasema asante kwa kibali chako. Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Baba uzima, neema yako juu ya maisha na kibali chako imenibeba, ni neema yako imenibeba. Rikopaliketelikalababia, rekopeleketeliketokosina, rakaparaketepelio, karenebeketete. Yesu, Yesu, asante. Haijalishi mwingine, ni Yesu tu nitakuabudu Bwana, ni Yesu nitakuabudu Yesu. Basi mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi kwa ajili ya praise na kwa ajili yako pia. Mshangilie Bwana zaidi ya hapo. Kabla hajaketi, endelee kumshangilia Bwana kwa ajili ya praise. Asante na Bwana kubariki sana. Endelea kumshangilia Bwana zaidi ya jirani yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Zaidi ya jirani yako kwa ajili ya Bwana. Maana Mungu anakupa neema ya miezi 6. Yuko wapi anayefanya zaidi ya jirani yake kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Yuko wapi? Yuko wapi anayefanya zaidi ya jirani yake kwa ajili ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Muumba mbingu, Sheina? Yes. Hebu msalimie jirani yako. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwambie Yesu anakupenda sana. Naona wengine bado siona karibu. Wote wote tusalimiane. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwambie ni wa thamani sana. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Mwambie ni shujaa wa Bwana. Mwambie ni shujaa wa Bwana. Mwambie jirani. Jirani, I am for sign and wonders. I am for sign and wonders. Ukweli ni kwamba ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Hebu shangilie Bwana. Amen. Hebu tuketi katika utulivu kabisa. Amua ukubwa wa kesho yako. Kile ambacho wengine hawakioni kwa ajili yako kitaamua ukubwa wa kesho yako. Nilikuwa namsikiliza jana Apostle Joshua Selman akasema kwamba decision decide destiny. Decision decide destiny. Maamuzi unayoamua kila siku yataamua hatima ya kesho yako. Decision decide destiny. Lakini pia andika hii sentence, ushajipa jina lako pale juu. Andika decide to grow or regret it later. Decide to grow. Amua kukua au amua kujuta baadaye.
Amua kukua sasa hivi au amua kujuta hapo baadaye. Kama ni hali yako ya kiroho, kama sasa hivi umeamshwa, you are spiritually awakened. Kama utaamua kubaki na ukae hivyo hivyo, majuto ni baadaye, kwa sababu dunia ambayo ipo inazidi kuongezeka. Wewe kama hutaamua kukua na kujiimarisha kiroho, ina maana umeamua kwamba ujute hapo baadaye. Decide to grow or regret it later. Lakini pia your choice will influence you in your destiny. Sikiza hii sentence kwa makini na uiandike. Your choice will influence you in your destiny more than your prayer life. Your destiny will influence you in your destiny more than your prayer life. Maamuzi yako yatakuwa na ukubwa wa kuiamua kesho yako zaidi hata ya maisha yako ya kimaombi, kwa sababu unaweza ukaomba, lakini kama hutaamua kwamba ninachukua hatua au niwe na imani ya nilichokiomba, you can't see results. So your choice will influence you in your destiny more than your prayer life. Sentensi ya mwisho, God cannot become your helping center. God cannot become your helping center until He become your worship center. God cannot become your helping center until He become your worship center. Hatakuwa sehemu ya msaada wako mpaka pale utakuwa umechagua kwamba yeye ndiye atakuwa kituo cha kumwabudu, kwa sababu ili upate msaada uwe mtu wa kumwabudu yeye, na ndicho ambacho unapaswa kukifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa somo letu linasema kwamba lugha ya majaribu katika maono. Lengo la somo linatambulisha malengo matatu, lakini ukikaa ukitulia, Mungu atakufundisha yote kama lengo la somo lilivyo. Sisi tutatafakari kipengele kimojawapo kwa kina. Lengo la kwanza la somo, kujua sababu ya uwepo wa majaribu au changamoto katika maono. Lengo la kwanza la somo, kujua sababu ya uwepo wa majaribu au changamoto katika maono. Lengo la pili la somo, kupata ufahamu sahihi juu ya tafsiri sahihi. Kupata ufahamu sahihi juu ya tafsiri sahihi ya changamoto za maono. Kupata ufahamu sahihi juu ya tafsiri sahihi ya changamoto za maono. Na mwisho, hatari ya kutafsiri changamoto za maono vibaya. Hatari ya kutafsiri changamoto za maono vibaya. Twende tukasome kitabu cha Mathayo ile sura ya 26. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Tusome habari za Yesu. Mathayo 26 mstari wa 39. Leo watu wetu huku kuna changamoto kidogo. Mathayo 26 mstari wa 39. Nitasoma Mathayo 26:39. Bwana anasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bali kama utakavyo wewe. Mwambie jirani, bali kama atakavyo Bwana. Mwambie bali kama atakavyo Bwana. Ni kweli wewe kuna vile unavyotaka, Ni kweli kuna vile watu wanavyotaka kwa ajili yako, lakini kuna vile Bwana anavyotaka kwa ajili yako. Na maisha yetu yanapaswa kuongozwa na vile Bwana anavyotaka. Tumesema kwa habari ya maono ni zawadi ya thamani kwa ajili ya ustawi wa kizazi kilichopo. Uwepo wa UDOM hii ni wazo la mtu mmoja tu. Kuna mtu mmoja alikaa, kuna mtu mmoja tu alitafakari. Uwepo wa kitu chochote kile unachokiona kimesimama imara ni wazo la mtu mmoja tu. Hata wewe Mungu anasema na wewe kila siku, asubuhi, mchana na jioni, kwa habari ya huduma anasema na wewe, kwa habari ya uchumi wa nchi anasema na wewe, kwa habari ya ustawi wa mitaala ya kielimu. Unapoona unaumia, Mungu anataka kupiga alama kwamba moyoni mwako, nimekutuma ili mifumo ya elimu ikae imara, nimekutuma ili mifumo ya afya ikae imara, nimekutuma ili huduma ziwe imara. Lakini je, hiyo safari unaiendea kama unavyotaka wewe au kama vile Bwana anavyotaka? Angalia Yesu mwenyewe. Tusome kitabu kingine kabla sijaeleza huo mstari. Kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Nitasoma ule mstari wa 21. Mathayo 1:21 anasema, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye ataokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ametabiriwa kwenye kitabu cha Isaya kwamba atazaliwa na Bikira Maria na Bikira. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza inaelezwa kwamba Yesu, yaani jina lake ni Yesu, kwa ajili ya kuja kuokoa watu na dhambi zao. Safari yake ya utambuzi imeshajulikana. Sura ya pili tunaanza kumwona Herode na vita inaanza kuinuka, jua wazaliwa watoto wadogo wa mji, kwa sababu tu mfalme amezaliwa ambaye amebeba maono ya kuja kuokoa watu na dhambi zao. Mimi na wewe ni nani? Nimebeba hayo maono, then baada ya kubeba maono, safari iwe tu nyepesi, iwe tu ya kawaida. Wapi? Mifano mingine, unamwangalia Musa. Mwangalia Musa. Musa anachongwa akiwa jangwani kwa ajili ya kuja kuokoa taifa. Anampiga Mwibrania, anakimbia jangwani, anatengenezwa kuja kuokoa taifa. Angalia Yoshua anavyoelekezwa na Bwana, na angalia safari yake akiwa amepokea kijiti kutoka kwa Musa. Watu wengi wanasema, oh, napenda niwe kama fulani. Utasema binti, wewe ni binti, unasema napenda kuwa kama fulani. Wewe ni kiongozi, unasema napenda kuwa kama fulani. Umemsoma na umemuelewa na umeelewa maisha yake. Japokuwa sisi kama Wakristo haitoshi kusema mimi napenda maisha ya Yoshua, napenda maisha ya Daudi, maisha ya Yusufu. Sisi tunapaswa kuwa katika kimo cha Kristo. Hasa kimo cha Kristo ndicho tunachokiona Yesu. Mathayo sura ya kwanza inamtambulisha alichokuja kukifanya, lakini anakimbia, anasema Mungu Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, ila anakumbuka hapana, bali kama utakavyo wewe, bali kama utakavyo wewe. Ndivyo ilivyo safari. Unavyotoka kwenu kuja Dodoma, hujawahi kutembea safari imenyoka mwanzo mwisho, ila inabidi ufike kituo cha mwisho, inabidi ufike kituo cha mwisho. Unafikaje? Bali kama atakavyo Bwana. Ndio maana unapoamshwa, your spiritual awakening, unaambiwa unatakiwa ujue kitu cha kufanya. Umeshajua cha kufanya. Je, safari na mchakato wa ukifanya hicho kitu ukoje? Ndio maana angalia, yamkini hata asilimia 10 ya kile unataka ufanye mwaka huu, yaani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita haujafanya nini? Utasema nikutana na changamoto na vikwazo na nini. Hao umetafsiri uliyokutana nayo, kwa sababu ukiwa na tafsiri mbaya cha ulichokutana nacho, ndio maana tunaangalia kwamba kuna hatari kama utatafsiri vibaya ulichokutana nacho na utaishia njiani. Kumbuka Anasema our vision is for generation prosperity. Kama for generational prosperity, kama sitazingatia, kama sitachukua hatua kwa sababu ya chochote kilichotokea, nimeangusha wengi. Also my day, my mentor told me that. Furaha. D tatu akaniambia. First D akasema do not disappoint your God. Akasema do not disappoint your God. D ya kwanza. D ya pili akasema do not disappoint yourself. Do not disappoint yourself. D ya tatu akasema do not disappoint others. Kama Mungu amenipa maono, nimefika hata hapa, ukifeli kuichukua hatua ya yale maono, ukifeli kufikia kile kiwango ambacho ulipaswa kufikia, huoni kwamba ulikuwa ni utukufu wa Bwana? Kuna grade umeitamani, umepanda, kuna utukufu wa Bwana katika hilo. Kama hujafikia, umemdisappoint Mungu wako kwa sababu utukufu wake haujaonekana. Lakini pia mwenyewe unajifeel guilt, unajifeel hatia, unaumia kwa sababu umejidisappoint wewe mwenyewe. Lakini bado kuna watu wengine wengi kushoto na kulia wanaumia kwa sababu ya wewe kufeli na kuanguka. Kwa hiyo ninapokutana chochote katikati ya maisha ya kwangu, lazima nimsihi sana Bwana anifundishe niwe na tafsiri sahihi juu ya kile nilichokutana nacho. Mwaka 2025 mwezi wa kwanza nilitoa kitabu kinasema My Life is a Gospel. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 nasema My Life is a Gospel, kikiwa kimebeba shuhuda za matokeo yaliyotokana na huduma iliyofanyika 2024. Ikaonyesha kwamba nikasema, oh, my life is a gospel kupitia nilichokifanya. Lakini mwaka 2025 huo huo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ninaendelea na huduma, lakini sielewi hali ya maisha inayopitia, sijielewi elewi. Ndipo Mungu akanifundisha, nikaandika kitabu kinasema usijidharau, ulizaliwa na unaishi kwa kusudi maalum. Hebu angalia hiyo doti. Huyu mtu ametoka kuambia kwamba life is a gospel, anamtukuza Bwana, anafurahia alichokifanya na anaendelea kukifanya, lakini bado amekutana na giza hadi yeye mwenyewe anajidharau, hadi Bwana anasema na yeye kwamba usijidharau. Je, huyu mtu angekuwa na tafsiri mbaya juu alichokipitia, angeendelea kusimama? Je, huoni kwamba ukiacha hicho unachokifanya kwa sababu ya hali unayopitia hapo katikati, utakuwa umedisappoint wangapi? Hebu kama uko strict vizuri na ratiba zako, haujai kufeel guilt au kuumia au kuona hatia moyoni mwako pale ambapo hujaifanyia kazi ile ratiba ulitakiwa kuifanya, au hujawahi kulaumiwa na mtu. Yamkini ni kiongozi kanisani, uliambiwa na kiongozi fulani kwamba fanyia kazi ratiba fulani, halafu hujaifanyia kazi ratiba ile ya siku, una feel guilt au mtu anaumia yule ambaye ulipaswa kufanya. Ndivyo ilivyo kwenye yale maono ambayo Mungu anaweka ndani yetu. Tusipoyafanyia kazi kwa sababu tu ya yale tunayokutana nayo njiani, we are disappointing many, many and many. Juzi Mwalimu Jasper akasema kwamba Yohana 15 mstari wa pili, unaweza kaandika Yohana 15 mstari wa pili, Yohana 15 mstari wa pili. Kama unaondoka duniani kuna option mbili. Either Mungu ameona kwamba hakuna faida yoyote ambayo anaona utaendelea kuzaa matunda kupitia thamani ya zawadi ulionao. Yaani haoni kwamba chochote utaendelea kuzalisha, au wewe ni mtu unayezaa sana, Mungu ameona sasa inatosha. Lakini pia hizo hizo ni option ambazo zinatufanya sisi kuendelea kusurvive. Mungu amekupa maono. Je, Mungu anataka akupe nusu ya pili ya mwaka tena? Je, ni kwa sababu umezingua miezi 6 hii au ni kwa sababu umezaa matunda ndivyo umeleta faida ili uendelee kuzaa matunda mengine na Bwana asiwe disappointed? Napaswa kujiuliza, is my God proud or disappointed because of me? Je, Mungu wangu anatukuzwa au analaumika, anadharaulika kwa sababu yangu mimi, kwa sababu tu ya yale ninayopitia? Wengi tunapenda Yusufu. Tumsome Yusufu. Yusufu Mwanzo 50 mstari wa 20.
Mwanzo 50 mstari wa 20. Mwanzo 50 mstari wa 20. Yusufu tunaelewa safari yake, ametambua kile anachopaswa kuwa na kile anachopaswa kukifanya tangu akiwa kijana mdogo hadi anakuja kukiishi. Safari yake ilikuwaje? Lakini je, yeye alitafsiri vipi? Mwanzo 50:20. Angalia anavyosema. Akawaambia, no, sorry, Mwanzo 50:20 anasema, na ni kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nanyi mliyakusudia kwa mabaya. Inawezekana watu hawajakusudia mabaya, ila wewe mwenyewe yaliyotokea umehesabu kuwa mabaya, lakini kumbe Bwana ameyakusudia kuwa mema kwa ajili ya kukujenga na kuimarisha kwa ajili ya ile hatima kubwa na ile safari ya maono yako, ili iweze kuchipuka na kuzaa matunda makubwa. Anasema na vijana wenu wataona maono, na vijana wenu wataona maono. Your vision. Kwenye tasnia ya muziki, your vision. Kwenye huduma ya kufundisha neno, kwenye huduma ya maombi na maombezi, kwenye huduma ya waandishi, kwenye huduma ya uongozi, kwenye huduma ya uchumi, kwenye watu ambao watakuwa financially free. Lakini hiyo safari yale unayokutana nayo ukiyatafsiri vibaya, basi kuna ndugu yetu huko ndani, I think last time nikawa namwambia kwamba, akawa ananiambia juu alichopitia, amepoteza a number of money, lakini nikawa namwambia mbona uliyopoteza, mimi nimepoteza more than 4 times. 4 times. Kuna kitu unaweza kuwa umepitia ukikosa kutafsiri kwa usahihi kwenye hiyo first year uliopo. Mimi I think nime lose more than 1M in first year, na kwa sababu pia nilikuwa sijasimama kwenye kusudi langu effective, kwa Mungu akayaleta yote. Ningetafsiri vibaya, mimi nisingekuwepo hapa, nisingekuwepo hapa. Nishakwambia kwamba mimi nilikuwa na boom, lakini nilikuwa siishi kwa boom. Nilikuwa na boom lakini siishi kwa boom. Unaelewa hiyo sentence? Because nilikuwa nafanya recovery ya mistake ambazo zilitokea kwa ujinga ujinga na upumbavu wa kutokusimama kwenye purpose. Sasa usije kwa ujinga na upumbavu kwa kuyachukulia makosa yako ya kijinga kwamba Mungu ananitesti. Yaani unaanguka kwenye uzinzi, unajiendekeza kwenye addiction, unasema nitafsiri vyema safari hii kuelekea maono yangu. Oh. Yaani unajiendekeza kwenye addiction, unajiendekeza kwenye dhambi, unasema Mungu, haya ni majaribu tu, nitayashinda, yananiimarisha kwenye maono yangu. Neno zuri limekuja, nasema acha ujinga. Huu ni ujinga mkubwa. Rudi kwenye neno, neno linasemaje? Ili uondoke kwenye ujinga, uwe kwenye nuru na kwenye kweli ya Mungu, ili unapokutana na hayo ujue ni lipi la ujinga wangu na ujue ni lipi ambalo Bwana amenileta kwa ajili ya kuniimarisha. Mwingine anajielekeza kwenye mazingira hatarishi, kwenye uzinzi, anasema hili nalo Bwana linaniimarisha. No. No. Unafanya maamuzi ya kifedha kijinga na kwa makosa yanayoleta majuto, unaposema hili nalo linaniimarisha. Yes. Ukisimama vizuri na neno, neno litakusimamisha, kwa sababu neno ni msingi imara. Utakapokutana na lolote utasimama imara, lakini uwe makini sana, usichanganye maono yako na yale unayokutana nayo na maamuzi yako ya hovyo. Lazima ujitafakari na uangalie ni yapi ninayofanya na athiri safari ya maono yangu, Na ni yepi Bwana anayaruhusu ili aniimarishe na niweze kuyatafsiri kwa usahihi kwa ajili ya safari yangu iliyo mbele yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana hata kwa ajili ya hiyo ulikuwa unapita. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo unayopita, kwa sababu inakuimarisha. Mwambie jirani, mwambie jirani. Jirani, unatafsiri vipi unayoyapitia? Unatafsiri vipi unayoyapitia? Unapaswa kwenda kukaa kwenye utulivu, si kwenye vurugu. Then ukamwelewe Bwana. Hatujafika hata 5% ya somo letu. Nikuongezee kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Huyo Gideon. Gideon anatafsiri vibaya anayoyapitia. Anaanza kujiita mpepeta ngano, anaanza kujiita kwamba yeye ni maskini, anatoka kwenye ukoo au jamii ya watu wasiohesabiwa kwamba wana maana. Lakini Bwana anatafsiri vipi? Bwana anatafsiri vipi? The same time, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Pamoja na kitabu cha Matendo sura ya 14 mstari wa 22. Matendo 14:22. Pamoja na Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Tunamuona Nehemia anakwenda kujenga ukuta baada ya kukumbana na upinzani mkubwa katikati ya safari yake, lakini bado alisimamia kwa sababu aliweza kuelewa kwamba hapana, bado nitasimama kwenda kujenga ukuta kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya kile Bwana ambacho ametaka niweze kufanya. Also, Dr. Myles Munroe amesema, the greater the vision, the greater the price to pay. Ukitaka simu ya bei, simu kali lazima utoe hela kubwa. Ukitaka PC nzuri lazima utoe hela kubwa. Kuna Biblia hii hapa ni ndogo, kuna kubwa yake. You have a greater vision, you have a greater price to pay. Japokuwa kuna kitu unapaswa tutafakari, watumishi wametufundisha sana kwamba unapitia vita kubwa ni kwa sababu umebeba kusudi au maono makubwa. Ni vile tu tunakosa kutafsiri kwa usahihi. Sasa nikisoma tu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inanionyesha kwamba kila mtu ameumbiwa ukubwa, ameumbiwa mambo makubwa. Kama ameumbiwa mambo makubwa, wewe ambaye unafarijiwa na unajifariji kwamba ninapitia haya kwa sababu ya makubwa nilionayo, kila mtu anapitia makubwa, majaribu makubwa, ila ni wewe tu umekosa tafsiri sahihi ya kile unachokipitia. Sometimes unakuwa sentensi ya kutia moyo, ila kila mtu amebeba hatima kubwa. Kila mtu amebeba hatima kubwa. Wengine tu ni kukosa kutafsiri kwa usahihi, ila kila mtu Mungu ameweka maono ndani yake. Ila ile safari kutoka unaanza hadi unafika, kuna mchakato wa kona kona. Hizo kona kona zitafsiri vipi hadi ufike ile point ambayo Mungu anataka ufike? Hebu kaa tu tafakari. Mwezi Januari mpaka sasa ni mangapi umeyapitia? Alafu unatafsiri vipi? Kuna watu wanakuja hata madhabahuni hapa, unasimulia kwamba Bwana amefanya hiki na hiki, kumbe sometime ni ujinga wako tu ulikuwa applied, then ukapitia hayo, then ukasoma neno, nuru ikapita kwamba walikosea, ukaanza kusema nilipitia hili na hili na hili. Ndio maana when we are spiritually awakened, tumetoka kwenye uamsho wa kiroho, tumeamshwa. Sasa Mungu anasema tukishaamka tuende tukatekeleze maono yetu, ila hatuwezi kuyatekeleza. Kwanza kuna kuyajua maono, kuna conceive hayo maono, then kuna maandalizi ya hayo maono, then kuna utekelezaji wa hayo maono. Umeyapata ni kweli, kuna maandalizi na kuna utekelezaji. Kwenye utekelezaji kuna wasaa ambao utaona unafanya lakini huoni matokeo ambayo uliyatarajia. Unatafsiri vipi that moment? How?
How? Individual utakapohitaji tuzungumze zaidi kwa ajili ya this series, tuongea zaidi. Lakini we have a lot to speak. Nimezungumza kwa habari ya Yusufu kutoka gerezani hadi ikulu, kwa habari ya Yesu kutoka msalabani mpaka utukufu wa ufufuo, kwa habari ya Daudi kutoka machungani hadi kiti cha enzi. Unaweza kuangalia ya maisha. Kwa habari ya Nehemia katika kujenga ukuta alipitia upinzani. Utamsoma Musa jangwani mpaka kwa ajili ya kuokoa taifa. Je, wewe unatafsiri vipi hayo unayoyapitia? Unajua kuna maua ya mchongoma. Ile maua kwingine kuna ndege wao wanatengeneza maua, wanafurahia, wanarukaruka. Kuna wengine wamepanda intentionally ile maua ya michongoma kwa ajili ya uzio. Ila kuna mwingine akiona tu mti wa mchongoma anakimbia. Hao unatafsiri ile moment ambayo unakuwa unapitia. Unaweza kusimama. Yes, Jesus. Sijana ukuli sitadara. Mungu ni mwaminifu sana. Nimekuwa comfortability ndugu zangu wameniharibia siku ya leo. Ila Roho Mtakatifu vile alivyofanya, tumshukuru kwa kile alichofanya. Zaidi ya yote, Bwana anakutuma katikati ya maombi ya siku 14. Endelea kuomba, omba nguvu na stamina pia kwa ajili ya miezi 6. Lakini pia upate hekima sahihi ya kutafsiri kile unachokipitia. Zaidi ya yote, tambua kwamba kuna hatari kubwa sana kama utatafsiri vibaya kile unachokipitia. Tukienda kwa Ibrahim, Ibrahim anamfukuza kijakazi wake. Sarai anamfukuza kijakazi wake kwa sababu amezaa na Ibrahim. Ila yeye mwenyewe alipoona ndani ya familia kuna uzao, akasema basi lala tu na tupate uzao. Lakini alipoona upendo kwa mumewe unapungua, akamfukuza. Kuna matatizo mengine ni sisi wenyewe tumeamua, tunaweza kulalamika. Lakini pia kuna safari ya Wanaisraeli, kuna obstacle, kuna kikwazo mbele yako wamekutana nacho Wanaisraeli, wamekutana na bahari. Hapo ndipo Bwana anapojitolea utukufu. Kwa hiyo lazima ujue tatizo hili nimelitengeneza mwenyewe au hili ni kikwazo tu kiko mbele yangu, lakini kupitia kile nilicho nacho mkononi mwangu, Bwana anasema kupitia imani niliyo nayo mkononi mwangu, hiyo hiyo ataitumia kutengeneza bahari na nikapita. Na hiyo bahari inatengeneza njia. Yesu anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu mwenyewe. Hakuna uwezo wa kutafsiri kwa usahihi isipokuwa Yesu mwenyewe, kwa sababu yeye anatufundisha na yeye ndiye role model mkuu juu ya safari ya kile ambacho Mungu amekutoa ili amekuleta uweze kufanya hapa duniani. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Unaweza kufungua macho yako. We are out of time, but you can pray a short minute. Tunaimba. Tuendelee kuimba gani? Tuendelee kuimba. Thank you Jesus. Thank you Jesus kwa ajili ya watumishi wako hao. Yesu, tuimarishe Bwana. Tuimarishe Yesu. Tuimarishe Mtakatifu. Tuimarishe Mtakatifu. Tuimarishe misuli yetu. Tuimarishe misuli yetu Mtakatifu. Maana ile safari haijaja kutuangamiza, imekuja kutuimarisha ili Yesu tuweze kutenda ile safari ambayo umeweka mbele yetu, tuweze kuiendea kwa utukufu mkubwa Bwana. Yesu, tunakuhitaji Bwana, msaada wako ndani ya shamba. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Kwa msaada wa Bwana, sio kwa uwezo wetu. Manderegedebobosanda rakapasetete resiveina na baria. Yesu, neema yako sitaweza peke yangu, nahitaji msaada wako na pendo lako.
Kufanya kitu. Thank you, Jesus.